Hapa twende kwa shemeji yako, kuna kitu anataka kanipe supply. Sasa hapa tunataka twende mpaka huko. Sawa shoga yangu? Eh. Ndio mahaba, tunajua mahaba yenyewe.
Kaka, vipi mama?
Asikia mdogo wangu. Inabidi utangulie nyumbani kwa sababu mimi hapa kuna mission nataka nifanye chap. Alafu mimi nitakufuata nyumbani tena. Au vipi?
Baby, najua nakupenda sana.
Na
Hivi una demu kweli?
sina demu zaidi yako.
Kweli?
Unawezaje kuwa na demu mwingine wakati wewe upo? Mtoto mweupe.
Mm.
Mtoto upo kama papai ile iliyoiva shambani. Alafu nikaenda kaligondoa gondo.
Kweli.
Wewe sio unaelewa.
La, la bila umenifurahisha. Napenda. Kweli. Ah.
Alon? Alon? Alon?
Eh. Vipi mama? Kaa tunadaiwa kodi.
Vipi baba, mbona umechelewa kufungua mlango? Yaani mpaka nimetoka huko, yaani ningekuwa kuna mtu mbaya ina maana mimi ningezulika.
Nani akuzuru wewe ndugu yangu? Kwa hiyo hapa kafungua nani?
Tatizo nini? Sio alafu mbona una kama una wasiwasi? Alafu una majasho mwili mzima. Tatizo nini?
Joto tu.
Ah, sio joto hilo. Hilo jasho sio la joto.
Sasa kwa hiyo unataka kusema jasho hili la nini?
Halo, sikuelewi.
Kaka. Wewe endelea na mambo yako.
Shemeji.
Eh, mama.
Ah, fresh bwana.
Halo, sikuelewi vipi?
Nakuja bwana, nakuja.
Unakuja wapi?
Nini bwana?
Ah. Fanya haraka basi, unanichelewesha.
Mwanao bwana.
Nani?
Mwanao.
Nani?
Mwanao Kitengo.
Kisa?
Kwa mwanangu. Pichi inaanza kwanza.
Aha.
Nimeenda piga mlango wake ndani.
Ndani.
Sikuuliza wala nini. Mwanangu nikavua shati moja kwa moja ndichi kitandani.
Aha. Ah.
Kitengo alikuwa yupo na demu ndani.
Yaani kwa ndani alikuwa na utumbo mwingine.
Alikuwa na utumbo mwingine mle ndani mle. Sasa njiani nimekutana nao na vile vindege joni vile, sina vijua vile vindege joni vile.
Bidemjao yani.
Mzee baba nikasema hapa mwana anakufa. Nilichofanya ni mbio magetoni. Sijauliza wala wala nini.
Tatizo hajui kupanga mechi zake. Yaani ndo kosa lake ndo hilo yani. Hajui kupanga nini? Mechi zake yani.
Mwanangu mwambie mwanao.
So mimi wewe inabidi ndo mseme.
Oh.
Oh ya.
Kashafika.
Kitengo.
Vipi mwanangu?
Oh.
Oya vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Wewe mwanangu baba unatisha.
Eh.
Unajua zile zinapigwa zile.
Aha.
Alafu zinakuja hapa kwenye utosi nde.
Aha.
Alafu unakuja mguu kaa unavuta unaleta hapa tena ta. Alafu ndo unanyoosha.
Gambani.
Ndo bwana huyu.
Kama Pele hiyo mzee baba inaitwa hiyo.
Sijakaa vizuri nimetoka kana kama mtu sijui na nini nini na nini. Oya sijui wewe show nini nini. Oya. Kaingia mwana. Ndani kisha kichwa. Oya, mimi sijakuelewa naona mtu bado nyuma ya mama. Ah!
Unasikia na nani anasikia ujinga huo. Huo ujinga usikia.
Kanichanganya. Amenichanganya. Umeona? Mwanangu mbona kaka mbele nyuma mama mtu lile hapo. Mimi ndo kakula zigo lile pale lile. Alafu ndo ule muda kupumzika, maana kakaa kwa nyuma. Ananiambia baba, yani macho tu nilivyoona macho akaniambia baba, nimesevu tu ila nachungulia hivi. Hey, kama anadaiwa goli.
Ah ah.
Baba. Vipi mama? Sungula tope rafiki yangu. Vimekuja rafiki yangu. Ganganga. Ganganga ni bwana habari. Natoka. Vipi? Oh, sijui nini nini. Ah, tuheshimiane.
Yangu game zako hizi zicheze mambo kwa makini yani. Serious. Ipo siku yani zitakuja kukukost yani.
Mwambie. Mwambie kwa sababu
Wapange vizuri. Kama hivyo ngwe.
Nipasie mmoja.
Ehe, kumekucha. Kumekucha.
Umeona? Alafu ana tamaa tamaa kweli. Yaani tukikojoa na anataka kukojolea. Haya, wewe sasa unamtaka nani?
Chembamba kile.
Ah, jembamba sawa. Nikajua mama mzee, vicheni vicheni nini mamdundo nini. Unaona ile gamba hivi. Yule mama yule ndo kalileta. Alafu wewe bwana. Ah, yule mwanangu tutapigana ngumi.
Mimi zangu mimi 2 by 2 zile ndo zile ndo zangu yani.
Poa, haina shida.
Baridi.
Au unasemaje?
Baridi mimi nasikiliza midundo hapo.
Kwa akimbia.
Oa mwanangu, kuna mission nilikuwa na save. Yaani ile mission isije ikamilisha. Oa sasa ningekuwa nipo Segerea. Yeah. Segerea mwanangu sema.
Ehe, tena bora nimekuona. Hivi kwa nini nyinyi wanaume mnapenda kutuchezea sana sisi wanawake? Maana ile juzi sijaelewa kabisa. Nahisi kuna mchezo mchafu unaendelea baina yako wewe na yule mwenzio.
Oa sikia. Siku nyingine kama huna maneno ya kuambia, pita hivi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba sisi tunawacheza chezea wenyewe imekuwa madraft yo.
Kwa hiyo kweli usisemwe. Si ndio?
Asikia. Inabidi sana uwe makini na unachokiongea. Kwa sababu siku nyingine unaweza kuwa chakula changu cha mchana.
Chakula chako cha mchana. Hebu jaribu.
Mama wangu shoti. Anakuja kutuzua afu
Pati tu tutamrudia.
Ola.
Vipi?
Safi, mambo.
Oh.
Umefika muda muda.
Kidogo.
Nakusikiliza, umeniita.
Nataka unieleze habari ya juzi maana sijaelewa. Mara umegongwa ghafla, mara umetoka nje, umekaa masaa kibao huko nje. Kulikuwa na shida gani? Yule ni mwanamke wako eh? Dada, letea. Maana yani nimelala, nawaza, nimechoka.
Namba kama hii moja.
Nimelala nawaza, nimechoka, yaani unakuwa unanichanganya kichwa. Tatizo nini? Na alikuwa kina nani labda? Demu wako au nani?
Kingine. Haya, karibuni.
Unajua baby, kuna vitu vingine unaweza tu, yani inaweza ikatokea mtakafuko kwa mkubwa. Naelewa.
Kama nini? Kama hiki?
Yaani sio mbaya kuniuliza hivyo. Lakini yule dada aliokuja. Yule dada aliokuja nakaa naye kwenye vikoba kule.
Wewe mchezo mpaka aje nyumbani?
Sijapeleka siku tatu.
Siku tatu ndakufuata nyumbani, namba ya simu hana. Kwa hiyo yule dada wa vikoba, kila wanaocheza vikoba wote anawajua vyumba vyao.
Sasa yule mpaka akafika kwa watu pale ghetto.
Simu nazo zimewekwa za nini?
Sijapeleka hela siku hizi tatu.
Sawa, simu zimewekwa za nini? Kwa nini asingekukuta pale? Na yule alokuja kuingia ndani haraka haraka kavua shati nani nani naye?
Sijapeleka.
Hivi wewe unataka nini? Nikupe pesa? Hivi unachokitafuta nini? Nikupe hela nikuvalishe? Au nakupa hela uende kwa wanawake zako huko barabarani? Eh? Unakosa nini kwangu?
Hamna nachokosa.
Sasa kumbe
Lakini mpenzi,
tusishikane. Kwa hapo unaona ndio ushanieleza hivyo, si ndio hivyo?
mimi ndo nakwambia hivyo mpenzi wangu.
Haya, baki na vijinga.